Mama wa ajabu sana wewe. Yaani mtoto wako yuko rumande kule anateseka, anaumia, afu umekaa tu hapa. Wala uwazi.
Umesema ni mtoto wangu na sio mtoto wako.
Kumbuka mama, yule ni mdogo wangu mimi. Usijisaulishe.
Boni, msinichanganye kichwa changu. Kama wewe una uchungu, nenda kamshughulikie mpumbavu mwenzio kule. Mimi sihangaiki na mtoto mpuuzi kama yule.
Mama ni wa ajabu sana wewe. Yaani hauna hata upendo hata kidogo kwa mtoto wako. Na wasiwasi na wewe. Uende wewe sio mama yetu.
Usinipigie kelele Boni. Naomba uondoke nyumbani kwangu au
Au nini mama? Ha? Au nini mama?
nisikilize.
Usinitishe mama. Mimi naongea ukweli. Mdogo wangu yupo polisi kule anateseka, anaumia. Afu amekaa tu hapa, huna chochote cha kufanya. Chochote kikimpata mdogo wangu. Unajua mle ndani kuna mabaya kiasi gani? Ha? Hapaswi kukaa mle ndani. Hakuna mazingira mazuri yote mule. Mama, kule sio pazuri. Sio mara sahihi kwa kuwa mdogo wangu kule. Na unalijua hilo.
Siku nyingine ukija nyumbani kwangu, naomba usinipayukie huo msauti wako. Unanielewa wewe mpumbavu?
Afande, asante.
Umefuata nini? Hakukuwa na haja wewe kuja kuniona, kwa sababu nyinyi ndio mmesababisha mimi niwe hapa.
Kevi jamani, hebu kumbuka mimi ni kibaraka tu hapa.
Nakupa dakika moja ueleze kilichokuleta, la sivyo nitarudi selo.
Kelvin, hebu fungua macho. Mimi niko hapa kukusaidia ujue. Usicheke, nipo serious. Mimi ndo mtu pekee ninaweza kukuepusha wewe kutokwenda jela. Mr. Gamba yuko South na Dennis amefanya kile alichofanyia. Niko hapa kwa mambo mawili tu. Aidha unisikilize, utoke hapa ulipo, au ukatae ukaozee jela.
Dakendi, poa.
Mambo,
Vipi Dakendi, uko poa?
niko fresh. Vipi hali ya mama inaendeleaje?
Yuko poa, japo upweke unamsumbua bado.
Maskini mama yangu, Vipi, Kevin naye anaendeleaje?
Dhamana yake ni kubwa sana Dakendi. Hapa ninavyokuambia nimeuza mpaka simu, lakini wapi?
Kwani inahitajika bei gani?
Pesa ni nyingi sana Dakendi, kiasi kwamba naenda kukata tamaa.
Usilie Loveness. Subiri ifike kesho, nitakwambia nini tufanye.
Sawa, nitashukuru Dakendi.
Basi sawa, mimi naomba nirudi. Nilikuja tu mara moja kujua hali ya kaka, sababu nimekupigia simu hupatikani.
Nikirudi nitaiwasha, maana ilizima na sasa hivi ndo naichaji.
Sawa, Loveness, asante sana.
Haya, uwe makini eh?
Haya.
Bye.
Lati, ulienda wapi bila ruksa yangu?
Hivi Dennis, ina maana kila safari nitakuwa nakuaga jamani?
Wewe ni mke wangu, unapaswa kujua sehemu yoyote unayoenda na ulipo.
Mimi usitake niongee mengi jamani. Dennis, usinitafute. Mke wako ni Tina. Mimi ni wa ziada tu, alafu kingine usisahau kama hapa tuko kibiashara zaidi. Yaani hilo usilisahau kabisa.
Hivi Latifa, mbona sikuelewi? Maana umebadilika sana siku hizi. Nini maana ya haya mabadiliko? Ha?
Haya maisha ulitaka wewe tuishi. Au unataka nikukumbushe?
Watoto wa kiume humaliza tofauti zao pale pindi tu watakapoombana msamaha. Mimi binafsi nimegundua kabisa kwamba wewe ni mtu mwema sana kwangu. Hivyo kabla tujaondoka hapa duniani ni lazima tuombane msamaha. Mimi naomba nisamehe kwa treatment yangu mbaya bro. I'm sorry. Najua una hasira na mimi, lakini kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba watoto wa kiume humaliza tofauti zao pale pindi tu watakapoombana msamaha. Naomba nisamehe bro. Naomba nisamehe bro.
Una shida gani brother? Unajua hiyo sio hali ya kawaida eh?
Sisi wengine ni wafu tunaotembea.
Wafu mnaotembea, unamaanisha nini kusema hivyo?
Easy bro. Relax.
Lakini mimi sipendi huwa narudia rudia hizo story. Zinaninyima amani kiukweli.
Dennis, hata useme nini, huwezi kunisaulisha maumivu ndio nayo. Wewe tuishi tu maisha uliyotaka tuishi, ila ukae ukijua chanzo ni wewe.
Latifa, kama kitu ulikuwa kipendi, ungelisema mapema kuliko hizo hadithi unakuwa unazirudia rudia zinapoteza furaha kabisa.
Nipo hapa kwa ajili ya mtoto wetu tu.
Kwa hiyo hauna mapenzi na mimi tena?
Ila swali hebu ujijibu mwenyewe. Wewe unavyoona kuna mapenzi au kuna biashara hapa? Yajayo yatakufurahisha sana.
Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya,
Loveness, najua unampenda Kevi, lakini natamani mwanangu siku moja tu ufunguke. Kama Kevi alikuwa msaliti kwa wazazi wake mwanangu, hata wewe ingetokea siku moja tu angekusaliti pia. Najua ni ngumu kumsahau, lakini ulijionea kwa macho yako, hukuhadithiwa binti yangu. Mimi kwa sasa natambua nina mtoto mmoja tu, ni Kendi.
sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa.
Huyu Danieli Maro ni nani yako?
Huyo ni mdogo wangu.
Okay. Sasa yuko hapo ndani na unaweza ukaona bado hajafikishwa mahakamani kwa sababu upelelezi bado unaendelea na faili lake bado halijakamilika, kwa sababu tunasubiri majibu ya daktari aongee nini kiko juu ya mgonjwa. Kisha faili likishakamilika tutahakikisha tunamfikisha mahakamani.
Ah, sawa. Basi naweza nikamtolea dhamana.
Maana huyo hali yake sio nzuri kabisa huko ndani.
Ni kweli dhamana ni haki ya mtuhumiwa na ilitakiwa dhaminiwe, lakini si tunachokifuata ni kauli ya mzazi.
Karibu.
Asante.
Love, mama yetu ni mtu wa kushikilia jambo moja. Umesahau misimamo yake ya kumlazimisha Kevi amuoe Tina. Sasa anajuta baada ya kugundua hakuwa sahihi.
Ila kwa Kevi alitakiwa agundue mapema kama ni michezo imechezeka.
Siku moja atajua, na hiyo siku sijui atamwangalia vipi kaka Kevi.
Namuonea huruma sana Kevi. Amepungua maskini. Hajamzika baba yake. Yaani kila kitu kimevurugika kwenye maisha yake.
Namuombea, na siku moja Mungu atayajibu maombi yangu.
Japo nina ombi moja Dakendi.
Jambo gani hilo? Niambie kipenzi.
Unajua hali ya mimi kuwa naenda polisi inamkera sana mama. Na mimi sitaki nimkwaze. Nilitamani uje ukae na mama na mimi niondoke nikaanze rasmi maisha yangu.
Ushawaza Dana anapitia nini sasa hivi? Mbona huna hata huruma mama? Kwa nini? Laiti kama angekuwa sio mama yangu wewe, leo hii na muda huu na mimi pia ningekuwa jela.
Toka nyumbani kwangu Boni, kabla sijakufanya kitu kibaya.
Fanya mama, iko kitu kibaya. Fanya ili watu waone. Fanya. Mama, hautakuja tena kupiga huu mwili wangu tena. Ulifanya hivyo kipindi nilikuwa mdogo. Sasa hivi hutagusa tena. Na tena kila kujaribu kufanya hiki kitu ambacho unakufanya, siku nyingine nitakudhalilisha. Nenda kamtoe mdogo wangu polisi, asije kupata kitu kibaya.
Mbona unalia Dakendi? Nimeongea vibaya?
Love, familia yetu imesambaratika sasa. Baba amefariki, kaka yangu yuko polisi, mama yangu naye yupo ndani mjane. Unafikiria ukiondoka ukimwacha mama yangu peke yake? Hivi umefikiria mbele Love?
Ndio maana nikaomba uje ukae naye wewe. Kendi, mimi kwa sasa siwezi kuendelea kukaa na mama.
Nina sababu mia za kumkwepa. Nipo njia panda, ila natamani uelewe. Kevi anahitaji sana msaada.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Loveness. Love.
Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, nafahamu wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Yaani mtoto hanisikii huyu. Na leo namfungia mlango. Nimuone ataingilia wapi.
Mimi siwezi kuishi na mama kwa sasa. Nahofia nisije kuwa chanzo cha yeye kupoteza maisha yake.
Kuna nini Kendi? Mbona unanitisha?
Love, wazazi wetu wana upendo mkubwa kwetu. Baba amefariki baada ya kuona Kevi ameisaliti familia yake. Nahofia mamangu asije akapoteza maisha akigundua mimi ni...
Wewe ni nini Kendi?
Ni stori ndefu mdogo wangu, lakini John sitamsahau katika maisha yangu. Loveness, mimi kwa sasa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na ninatumia ARV.